Wanda, njoo. Vipi kwani? Chukua ndoo. Mwambie akuwekee maji ukaoge. Saizi mume wako hayupo. Sawa.
Oliva, mimi najua wewe ni mjuzi wa mambo. Tena wewe ni mchunguzi mzuri sana. Sasa kuna jambo moja nataka unisaidie. Unajua pale nyumbani kwangu pale kuna vitu ambavyo sivielewi elewi. Lakini naamini nikitaka kuvijua kiundani zaidi nikikutumia wewe utafanikiwa.
Aha, mie tena usijali. Haina haja ya kujadili sana. Wewe niambie uombea anaanzia wapi naishia wapi. Nisije nikawa naenda kuchunguza mbwa wa bosi na kati wewe mwenyewe ni bosi kwa mbwa wenzie.
Mimi bwana nakujua vizuri. Ndio maana nikaamua kutafuta wewe. Sababu mimi nakujua wewe ni kisheti mzuri wa kutoa, kugawa hivyo yani. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa, nataka ukipata muda nipigie simu muda wote kutoka sasa. Nipigie simu bwana, niko free. Nataka ukakae pale nyumbani kwangu. Unajua ukikaa masaa 5 tu yani anatosha kabisa. Nataka ukae pale nyumbani kwangu uwe unapiga story na mke wangu. Wakati unapiga story na mke wangu, nataka uwe unachunguza chumba cha pili pale. Jirani yangu yule Mgaya yule za mwama, unalijua lile? Ehe. Nataka kujua kwamba mule ndani kuna nani? Kwa sababu mara nyingi nakuwa nasikia sauti za kike. Alafu yule mkewe amesafiri. Kwa hiyo nataka nimjue huyo mwanamke ambaye yupo katika kile chumba ni nani.
Usijali Mbwela, hiyo ni kazi yangu. Tena ni kazi nyepesi, nitaifanya kwa haraka. Lakini niandalie mtonyo wangu. Si unajua mimi ni mbwa mkali kwenye hela.
Hilo sijali. Hilo sijali. Wewe ukikamilisha tu kazi yangu, kila kitu kinakaa sawa.
Limeisha hilo.
Hivi wifi, kwani iko wapi? Leo jioni ya pili sasa sijamuona. Hivi leo nitalala hapa hapa?
Sasa yuko wapi? Mimi najua alipo. Ina maana mimi ninyanyuke hapa nikamtafute au? Mimi mwenyewe sijui Mgaya alipo. Nimekwambia kaa hapa msubiri, anakujaga kula, atakuja. Sasa yuko wapi? Yuko wapi? Mimi nitajua alipo. Mimi na wewe wote hatujui alipo. Haya, nilosema nitalala hapa. Kwa mimi nitakufanya nini wewe? Nitakufanya nini? Unataka ukilishie kijiji mimi na tabia gani? Eh? Hivi wewe si ushukuru hata siri niliyokupa ya kukaa hapa? Aya, uko kwako ulikwenda kuna mtu huko au huyo Mgaya yupo huko? Eh? Hata nikikwambia nenda, nenda. Ha? Yaani wewe upo hapa nimekupokea, unakula unashindwa kushukuru. Wewe vipi mbona unaletea mambo ya kipumbavu? Mimi sijui Mgaya alipo. Kaa hapa msubiri. Anakujaga sana hapa kudoea chakula. Kwa kaa msubiri atakuja. Wewe vipi? Nilikuwa kwenye mudi nzuri mwenzio hapa. Unavyozani mimi hivyo hivi unanichukuliaje wewe? Wanzani kwa nini hapa wanaume wakai hapa? Wanzani mchezo hapa? Wewe umewahi kuona mwanaume hapa? Mimi kichaa wifi, mimi balaa. Wewe kama nyinyi mnajitia machizi, wewe Mgaya mwenyewe mimi kwa uchizi anifikii. Mimi ndo nakwambia. Sisi uko wetu wote tuna vyeti vyetu vya milele. Wewe unacheza na sisi wewe?
Lakini mume wangu yule unajua. Nimetoka nyumbani kwa sababu yake yeye.
We bwana wewe, na mimi kajua unasema nini? Mwanaume umeambiwa mwanaume nini? Mwanaume mwenyewe Mgaya. Nenda. Mume wangu, mimi ndo nilokufuata kwako? Au mimi nilikuja kwenu kukufuata bwana wifi rudi? Wewe msubiri. Kama uwezi nenda kapambane na kufuli. We vipi wewe? Ha? Letea wewe. Vipi ushamtoa?
Nimtoe wapi? Anataka kubaki. Amesema oh nimwache tena na leo.
Wewe mbona unaleta mambo ya kifara wewe? Wewe mwanaume, wewe unashindwa kumtoa. Sasa hapa ukiwa unanipa matusi. Nakwambiaje?
Twende nikamtoe. Mimi nitakaa na mke wako mpaka lini?
Kaza, komaa naye huyo, komaa naye, mtulize. Mtulize.
Yaani mimi ni kazi. Wewe unakula sare. Sasa sikiza nikwambie. Mguu wako, mguu wangu. Twende nikamtoe. Unaniletea uchizi, mimi chizi zaidi yako Mgaya. Twende nikamtoe.
Huo unyanyasaji huo dada huo, huo unyanyasaji ukamtoe vipi sasa?
Ah, unyanyasaji? Mgaya. Twende nikamtoe.
Ah, dada.
Kwa hiyo ameiba au amepewa?
Ina maana mimi nilichowaambia hapa nyie hamjanielewa au?
Awe sikia bwana wewe. Mimi ninachojua hapo ni kwamba wamekubaliana, kwa sababu haiwezekani kwamba useme ni mwizi kwa sababu wamekabidhiana. Hata polisi kwenyewe kule kuna kesi za wizi wa kuaminika na wizi wa utapeli. Kwa hiyo hiyo maana mimi hainingii kabisa akilini. Sometimes unaweza kuwa ni wizi wa kuaminiana. Umeona?
Tatizo nyinyi hamniamini. Yule kaiba. Mmenielewa eh? Unapochukua kitu cha mtu bila kukupa mwenyewe si umeiba hapo?
Ngoja kwanza. Yule mshikaji ni rafiki yetu wote hapa kijiweni. Kwa nini taarifa unazo wewe na sisi tusiwe nazo wote? Wakati sisi wote maskani hapa ni washikaji zake.
Mnanifurahisha sana, mnajua hilo. Mimi yule huwa ananifatafata, si unajua huwa ananinyemelea, ananitaka. Kwa hiyo kila jambo tu lazima mimi ananambia. Kwa hawezi kunificha kama ana kitu. Kanambia mwenyewe.
Kumbe mapenzi.
Umeanza. Umeanza kabisa hapa mimi nimeongelea habari za mapenzi. Ni habari hizi ndio sizitaki. Kwanza kuna mtu anaenda kuonana, naona mnanizingua tu hapa kijiweni. Naona hata wala nini.
Yamekuwa hayo.
Amesusa. Kuwa na yeye. Kuna yeye na hiyo sura yake huyo kama pombe za kienyeji.
Sema wale watakuwa wamepishana kauli kwenye mahusiano yao yule. Ndio maana ameamua kumpakazia.
Sasa sikia huyu, siku nyingine hapa akija tumkamate tumuweke.
Mumuweke?
Tumuweke chini ya atueleze ukweli.
Ulimchanganya.
Sema mimi nahisi kuna jambo moja. Unajua bwana, katika mahusiano kuna mambo mengi yamejificha. Usikute yule yeye ndo anaumia sana kwenye mahusiano yule mshikaji yule. Kwa hiyo ndio maana vipengele vimekuwa vingi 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 vingi.
Azingua sana.
Amemind yule.
Amechanganyikiwa mshikaji.
Ujue hii nchi kama ukiendekeza sana mahusiano unaweza ukashangaa hadi akili zinaenda zinapungua. Kumbe.
Ndio maana mimi sijali hivyo vitu. Sivifuatilii sana.
Na wewe yako tunayajua.
Yapi? Umeanza hivyo.
Sasa tuanze kuyasema hapa. Nani asiyekujua mama we? Ni amwage. Sema ni amwage. Na mwaga mimi friji yangu aligandishi tena halina waya. Oh.
Mtoto wa kiume jishikilie na wewe.
Sasa nijishikilia kati yamo kweli? Ni amwage.
Basi kausha.
Sema.
Kausha.
Oh, Sio wengine tuliozaliwa watu hatuna kaba mama.
Baka ajue wewe.
Mimi najua ndugu yangu wewe friji lako aligandishi. Yaani hata ununuliwa afia utoboi. Nidokeze ndugu yangu.
Mimi hapa bwana. Mimi hapa.
Muone.
Mueleze. Mwambie.
Mwambie nini?
Staili zetu. Sema nimwambie.
Jishikilie mtoto wa kiume bwana.
Tutamueleza staili zetu.
Yaani mimi sasa nikwambie. Mimi mambo pumbavu sitaki kabisa.
Mama.
Afadhali tumebambana.
Wajana huyu.
Alafu wewe domo lako nitakuja kulichana hilo sasa hivi. Umesikia vizuri? Unajua siku ile mimi nimekuja kwenu nimeshindwa kufanya fujo. Unajua kwa sababu gani? Nimeogopa mtanipeleka polisi. Unanielewa vizuri? Sasa leo tumekutana hapa. Hapa nyie sio kwenu na mimi sio kwangu.
Sio kwetu pale. Pale kwanza sio kwetu, ujue sasa pale kwa dada.
Kwa dada, mi dada yako eh?
Jamani.
Mimi nakujua eh?
Dada.
Aka.
Afu we bonge puto we. Wewe. Wewe siku ile ndio unajifanya kimbele mbele wewe. Ukawa unanikingia mimi ngumi na kujifanya unataka kupigana na mimi sio wewe.
We, sikiliza. Tulia hivyo hivyo kakangu. Mimi unanijua mimi kaka? Unafanana sisi?
Wewe nitakuvunja miguu yako sasa hivi, umesikia? Usijichetue. Aya, nataka nimuone kati yenu mwanaume nani hapa.
Ehe, mwanaume.
Nani mwanaume? Nani mwanaume?
Mwanaume si wewe?
Nashangaa.
Au wewe sio mwanaume?
Sogea mbele mwanaume. Ha?
Mimi na kadhalika.
Eh?
Mimi na kadhalika.
Kakangu, shughulika na kadhalika. Ha? Aka. Na kadhalika tena ndio simjui kabisa na kadhalika mimi jamani.
Dada, da.
Wewe na kadhalika wewe.
Wewe nitakuja kukuvunja miguu yako sasa hivi, hiyo miguu yako naivunja sasa hivi hiyo. Si unakumbuka wewe ndio kwa unajifanya kimbele mbele, ulikuwa unajifanya ngo sio wewe? Kwamba niguse, niguse, si ndio wewe? Na wapeni siku hizi
Mbili mbili.
nini? Na hapa siku mbili. Naomba mje nyumbani tuyazungumze. Unanielewa vizuri? Unyama nani? Mwambie unyama nani? Afu usijifanye muuni sana, umenielewa vizuri? Jinga wewe. Nakupa mimi jinga. Bichwa hili halina akili. Sua. Luka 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 luka.
Naruka, naruka kama hivi.
Nenda hivi. Nenda hivi. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, rudi. We. Luka tena. Usishike mikono chini wewe ujue. Sawa? Twende twende, luka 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 luka. Mikono yako sitaki uguse chini, si unanielewa vizuri wewe?
Naruka, naruka basi hivi, naruka.
Luka sasa. Rudi wewe. Luka, sitaki mikono yake chini hapo. Ehe, twende. Kulia.
Shemeji kauniwa, nimechoka shemeji.
Kushoto. Alafu wewe. Twende huku, twende huku, twende huku, twende huku.
Shemeji.
Kulia twende. Nenda hivi bila kuchoka. Rudi hivi, rudi hivi, rudi hivi. Nenda hivi. Rudi hivi.
Mapoi.
Nini?
Mapoi, tulia kwanza. Nini sasa hii unachokifanya? Mbona unapenda kuzalishana namna hii barabarani? Eh? Kwani msikae ili jambo mlimalize?
Unajua udogo anaifanya machino. Unaelewa vizuri? Sasa mimi hapa namuonyesha. Unaona eh? Ndio namuonyesha mambo aelewe kwamba kuna wakati mwingine familia nyingine hazitakiwi kuchezewa. We muulize mwenyewe vizuri kwamba mimi na yeye tumeaidiana nini. Muulize vizuri huyo.
Eti umeaidiana na nini huyo?
Kaka akia Mungu bado kidogo namalizia mimi napeleka.
Hiyo hela ya nini?
Wanda.
Bado hela kidogo napeleka mimi naoa napeleka posa naoa mimi.
Wewe unasema hela hela, wewe una hela wewe? Eh? Wewe unayo?
Ipo ila bado haijakamilika. Kwa hiyo ikikamilika mimi naenda napeleka hela na namaliza kila kitu.
Mapoi, umemsikia alichosema?
Mimi huyu nimemsikia udogo. Ila wewe dogo, wewe. Sasa ole wako sasa. Iko unachokisema usitimize na kukata masikio yako au unakuwa kama nyoka hayo.
Umemsikia alichosema? Hiyo pesa unapeleka lini?
Bado wiki mbili tunamaliza kila kitu. Bado hela kidogo sana namalizia napeleka.
Mapoi, mvumilie hizo wiki mbili alizosema.
Gamba, mimi sina mpango wa hela. Nataka aje auchukue mzigo wake aondoke zake. Si ndio nilivyokuambia wewe au sijakwambia hivyo?
Ndiyo shemeji.
Nini? Shemeji yako nani? Toka. Chukua viatu vyako hivyo.
Sasa umeona? Mmemalizana safi sana. Nini sasa kuzalishana ndugu yangu?
Nini hiyo kitu gani? Mimi sitaki kuchezewa chezewa bwana wewe vipi?
Yule shemeji yako bwana, usije akakuchukulia dada yako yule bwana.
Shemeji yangu nani? Afu wewe angalia wewe.
Wewe angalia utakuja kuwekwa ujue.
Mgaya, kuna ndoo bafuni nimempa Wanda. Nimejisahau nimeacha nguo yangu ya ndani.
Ah, ndo.